Na kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Iwana tuko na Mwijaku kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuposti ujumbe, by the way ni ka video kafupi sana, ambako Mwijaku akizungumza kwa hisia kali sana, na hii hapa hivi ni kutokana na kitu ambacho kimetokea kati ya Haji Manara pamoja na mke wake Rushaynah. Mwijaku ameweza kuzungumza kwa sababu tumeona kina Juma Lokole wanavyoshambulia kwamba bwana hao walikuwa wote huko Dubai, kwa nini wapo kimya? Baba Levo, Mwijaku walikuwa wote Dubai, kwa nini wapo kimya? Sasa Mwijaku anaanza kufunguka taratibu taratibu. Tunafahamu Mwijaku aga si mtu wa pupa. Kidogo kidogo taratibu. Lakini mwisho wa siku atakuja mpaka aseme ni nini kilitokea, nini kilikuwa nyuma ya pazia. Na by the way, hii ni ndoa jamani. Kwa hiyo ukizungumza hovyo hovyo kwa haraka haraka, unaweza ukaharibu vitu vingi sana vya kwako. Kwa sababu pia hawa ni watu ambao wapo karibu, wanafanya kazi kwenye kampuni moja. Kwa hiyo kwa namna moja nyingine unatakiwa uwe makini pia unapozungumza swala la mwenzako. Sasa hapa Mwijaku kupitia akaunti yake Instagram ameweza kuposti hapa video akiwa anasema hivi.
Mwanamke anaweza akaja kwako kwa vitu vitatu. Mwanamke anaweza akaja kwako kwa status yako, mwanamke anaweza akaja kwako kwa kipato chako, lakini mwanamke anaweza akaja kwako kwa lifestyle na watu wako wa Ahlul Bait. Naposema watu wa Ahlul Bait, watu wa nyumbani. Yani
Umemsikia hapo eh? Wacha turudie tena kwa wale ambao hawajasikia Mwijaku alichokisema.
mwanamke anaweza akaja kwako kwa vitu vitatu. Mwanamke anaweza akaja kwako kwa status. Mwanamke anaweza akaja kwako kwa vitu vitatu. Mwanamke anaweza akaja kwako kwa status yako, mwanamke anaweza akaja kwako kwa kipato chako, lakini mwanamke anaweza akaja kwako kwa lifestyle na watu wako wa Ahlul Bait. Naposema watu wa Ahlul Bait, watu wa nyumbani. Yani
Umemsikia eh? Anasema mwanamke anaweza akaja kwako kwa vitu vitatu. Anaweza akaja kwako kwa kipato chako, umaarufu wako, au watu wa karibu yako, watu wako wa nyumbani, marafiki zako. Anaweza akavutiwa akasema nataka niwe ni moja kati ya familia ile, akaja kwako. Anaweza akaja kwako kwa kipato. Huyu jamaa ana pesa nyingi sana, wacha niende kwake. Kwa hapa Mwijaku anamlenga nani hapa? Mlenga Rushaynah hapa. Ni kwamba Rushaynah kuna kitu ambacho alikifata kwa Haji Manara. Huenda kashakipata ameondoka. Huenda kashakipata ameondoka. No.
mwanamke anaweza akaja kwako kwa vitu vitatu. Mwanamke anaweza akaja kwako kwa status yako, mwanamke anaweza akaja kwako kwa kipato chako, lakini mwanamke anaweza akaja kwako kwa lifestyle na watu wako wa Ahlul Bait. Naposema watu wa Ahlul Bait, watu wa nyumbani. Yani
Da. Sasa Rushaynah alifuata nini kwa Haji Manara? Status maarufu ule. Alifuata pesa. Alifuata watu wake wa karibu. Kipi ambacho kilimvutia na kipi ambacho alikifata kwa Haji Manara? Ni swali ambalo mpaka sasa hivi watu wanajiuliza, lakini mwisho wa siku anaona yule mwanamke bwana hakuwa na mapenzi ya dhati. Kina Mwijaku nani? Juma Lokole anasema kwamba yule mwanamke kipindi tu anaingia katika ndoa hata saba hajamaliza, wakaingia live na mumewe, akawa anasoma comment za waja na kuwajibu yeye. Wako live na mumewe, anasoma comment za waja na kuwajibu yeye. Lakini pia Juma Lokole anatolea mfano kwamba kuna mtu alimwambia umefata pesa kwa Haji Manara. Yule mwanamke akasema sijafata pesa, huyu hata jamani hana pesa yoyote huyu, ni kapuku kama makapuku wengine huyu, msimfananishe huyu na msimuone huyu kama ndo Ghalibu, kama ndo mmiliki wa Yanga. Hapana, huyu yeye hana pesa yoyote. Juma Lokole akasema da, yani mwanamke hajamaliza hata saba anapata confidence ya kujibizana na washabiki, anapata confidence ya kunini nini. Lakini pia tunakumbuka Kuna picha moja hivi iliweza kupostiwa kwenye mitandao ya kijamii ya yule mwanamke alikuwa amevaa sidiria fulani hivi na nini. Sasa nyonyo zake zile zikawa kama zimeonekana zimebanwa sana kidogo. Shabiki mmoja akajitokeza akamwambia, umebana sana nyonyo bwana. Yule mwanamke akamwambia, unataka nikubane wewe? Basi njoo nikubane. Watu wakasema huyu mwanamke ni wa moto. Huyu mwanamke ni wa moto. Lakini pia Juma Lokora anakuambia, na mwanamke gani ambaye unamkuta kwenye kila peji ya udaku ameweka comment yake? Kila peji ya udaku ambayo unajua wewe, ukipita comment ya kwanza, ya pili, ya tatu ni ya Rushaynah. Mwanamke kama huyo si ni hatari? Ndio maana hata kipindi wa maachana kuna peji moja ya udaku iliweza kuposti video ya Rushaynah akiwa na Bugatti wakiwa wanacheza na nini, alafu yule akagusia akasema peace ya Bugatti. Yule mdada Rushaynah alikuja kwa mbio mbio akafika akamwambia futa futa huu upuzi. Maana yake ni kwamba comment waga anafuatilia sana peji za udaku, lakini pia waga anapenda sana kucomment, na hapo kuja mpaka na kusema futa huu upuzi. Maana yake ni kwamba inaonyesha kabisa kwamba yeye bwana kasha move on na hamtaki tena Bugatti. Kitu ambacho anasema kwamba kwa mwanamke mwenye stara hawezi kufanya vile. Mwanamke ambaye ana stara hawezi kufanya vile. Unaona bwana, sasa mambo ni mengi kweli kweli. Watu wanamuona kama yule mwanamke bwana hakuwa chaguo sahihi kwa Haji Manara. Hakuwa chaguo sahihi kwa Haji Manara. Lakini ndio hivyo, walikuwa katika mahusiano na wakapendana. Vitu vingine vinatokeaga tu. Unaweza wanasema kwamba kila mwanamke alitoka kwenye ubavu wa mwanaume. Kwa maana yake ukipata ule wa ubavu wako kabisa, nadhani ndio kila kitu kitakuwa shwari. Lakini unaweza wewe ukawa ni Haji alafu ukapata ubavu wa kapteni ikawa ni shida.